Wenyewe.
Eti wenyewe tupo. Habari ndugu yangu.
Salama. Samani nyendo mmefanya usafi kuanzia hapa mpaka kule kwangu.
Bwana, sisi ndio tuliojitolea kufanya usafi kuanzia kule mpaka huku, ndio sisi bwana tumejitolea.
Sawa. Okay, mpo wangapi?
Bwana, hapa alikuwa huyo mzee hapo, nani, mzee Abdalla huyo anapenda kuvaa baragashia.
Abdalla.
Nilikuwa mimi na watoto wangu.
Wewe. Watoto wapo wangapi?
Alikuwa yule
Watoto wangapi?
wa kiume nani wanne, wa kike wawili.
Wanne, ehe. Wawili, sawa.
Alikuwa jirani yangu hapa. Huyu kiukweli mtaa mzima ndio tulikuwa tunafanya usafi, tukasema hapa tujitolee kwa ajili ya nani, serikali yetu pendwa.
Sawa basi nina jambo sasa, sijui kwamba wewe ndio utawapokelea.
Bwana, hilo jambo ndugu yangu mimi tutalipokea kwa mikono miwili.
Uwe mwaminifu.
Bwana ndugu yangu, uaminifu hapa ndo penyewe.
Sawa.
Make tulitana wote tukasema jamani, huu mtaa uwe msafi.
Kwa ujumla watu kama sita.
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 Hatuko wengi, hatuko wengi, hatuko wengi.
Sawa. Bwana, naomba wewe na hao watu sita waambie kwamba tunashukuru sana, asante sana, na Mungu awabariki.
Amina, amina, amina.
Mungu awabariki, na hicho mlichokifanya mkifanye tena siku nyingine na mahala pengine.
Yani nje, yani hapo sijakuelewa.
Nashukuru sana.
Yani subiri, subiri kwanza, yani sijakuelewa.
Na
Umesema utanipa kitu kwa niaba ya majirani zangu, yani wapatie.
uwapatie. Na watoto wako umesema wa kiume na wa kike.
Nimesema wako wanne, wa kike wawili, ndo tunasubiri.
Naomba wapatie hizo shukrani, waambie asante sana. Kwamba mzee Makala amesema nashukuru sana sana. Asante sana.
Samani mzee Makala.
Sawa.
Yaani asubuhi yote umeamka kutoka kwako kuja kuniambia ni unipe wewe shukurani, nianze kupita nyumba moja moja kuambia mzee Makala,
Shakusamehe. Wanaweza hata wakakufuata, it's okay, ni namna utakavyo program. Kama utatengeneza group pia la WhatsApp ni sawa.
niwaambie yani tengeze niwaambie mzee Makala.
Hata kama sio group, ukasubiri akipita moja moja unampatia shukrani ni sawa pia.
Kwa hiyo ni mmoja mmoja yani mzee Makala amekupa shukurani.
Sio moja moja. Unaweza kumwagiza hata mtoto, ukamwagiza hata mtoto. Yaani sitaki iwe kwa namna ngumu, ukamwagiza hata mtoto kwamba anashukuru au kuandikia vibarua viparcel ni sawa. Kwa nashukuru sana.
Kwa hiyo hilo ndio uliokuja nalo asubuhi ya leo.
Naombeni mlipokee. Nifikishie kwa mwaminifu. Naomba uwe mwaminifu, sawa. Nimekuamini wewe, naomba unifikishie.
Ibwe, kumbe mzee Makala hamnazo wewe.
Naomba unifikishie.
Yaani wewe ni hamnazo.
Sijakuelewa.
Sio tu unasema wewe ni hamnazo.
Sijakuelewa. Yaani kwa namna gani?
Eti tunakuja mimi nikajua tunapokea nani kwamba utupe nguvu.
Ndio nasema na nguvu pateni pia. Oh, samahani, ni sawa. Nguvu pia pateni.
Tutapata bila kula, tutapata bila kula.
Akuleni pia. Yaani pateni na chakula ndio.
Kiko wapi?
Upiki we mzee. Jitahidi mpike na wale wapike na wale wapike, ila kikubwa cha kwetu tunachoshukuru tunachotoa ni shukrani na mkono wa kongole. Huu hapa hujauona?
Bwana, kongore ni mkavu, haurambwi.
Huu hapa au sulambe?
Nasema hivi kongoro, yani kuna ule usemi unaosema kwamba nani kongore tupu hairambwi.
Sio kongole tupu, anasema kwamba mkono mtupu haulambwi, sio kongole tupu hailambwi.
Aha.
Hiyo haipo, hiyo umeongeza. Kwa wapatie hizo shukrani, wewe unapata kwa mkono kabisa.
Kwa hiyo mimi nikawapi kwa nini?
Group la WhatsApp is okay.
Wewe unanipa kwa mkono, mimi nikawape nani kwa nini?
Mdomo, yani mdomo kwa mdomo, wewe na wale wazee, mdomo kwa mdomo.
Uchaguzi wa mwaka huu diwani utausikia.
Asante mchango.
Nitakwambia asante ya nini?